Daudi alipochukua hiyo jiwe, alirusha, akasema nakuja, nakuja kwa jina la Mungu wa Israeli.
Name. And when David took off the stone, he had to throw it. And I said, I come, I come in the name of God, the God of Israel.
Akarusha jiwe, ikamwangusha chini
And he threw it, and it made him go down, fall down, and his head was cut off.
na kichwa chake kikakatwa. Adui wako akakatwe kichwa katika jina la Yesu.
Your enemy may be slaughtered in the name of Jesus.
Kila adui ambaye ameinua maneno, ameinua mabaya, ameinua laana juu ya maisha yako, Mungu akamweke chini ya miguu yako katika jina la Yesu.
Every enemy that has risen words, has risen bad things, has risen curses upon your life, may God bring him down under your feet in the name of Jesus.
Biblia inasema ya kuwa kukawa na furaha na shangwe.
The Bible says there came joy and full of joy.
Mungu alitumia kijana mdogo kuonesha nguvu zake.
God has used a young man to show his power and might.
Kwa hiyo sio kwa sababu uko mnono au uko mfupi, sio kwa sababu ulisoma au haukusoma, lakini ukienda na jina la Mungu atakupigania, atakutetea, atakubariki na atakuinua.
It's not because you are too fat or you are too short, not because you went to school, not because you didn't go to school. But when you walk with the name of the Lord, he shall fight for you. He shall stand by you. He shall bless you. And he shall lift you.
Pige Bwana makofi, pige Bwana makofi.
Appreciate the Lord. Appreciate the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwenye kiambaza Mungu anafungua.
In the wall, God is opening a way.
Mchana wa leo nataka kukuambia kama kuna kiambaza cha magonjwa, Mungu anavunja kiambaza cha magonjwa katika jina la Yesu.
This afternoon I want to tell you, if there is a barrier of sicknesses, God is breaking every barrier of sicknesses in the name of Jesus.
Kama ni kiambaza cha ndoa, ndoa unakuwa kwenye shida, Mungu anaenda kuivunja kwa jina la Yesu.
There are barriers of marriage. You are always in trouble. God is going to break it in the name of Jesus.
Kila kiambaza cha uchumi, kiambaza cha safari, kiambaza cha kushindwa kinavunjika kwa jina la Yesu.
Every barrier of every kind, every kind of barrier of every kind of unsuccessful in the name of Jesus being broken.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Usiogope.
Don't be afraid.
Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Na Mungu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yetu, kwa sababu Mungu yuko upande wetu.
And if God is on your side, there's no one who can be against you. Because God is on our side.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Unapotoka mchana wa leo,
When you leave here this afternoon, don't be afraid.
usiogope. Unapoona kiambaza, unapoona ukuta, usikimbie ule ukuta.
When you see the wall, a barrier before you, when you see the walls, don't run away from it.
Face ule ukuta.
Face it.
Ambia ukuta kwa jina la Yesu, kwa Mungu wa Israeli, nimekupasua, nimekuvunja kwa jina la Yesu.
Tell the walls, in the name of Jesus, in the God of Israel, I break you and I break you, bring you down in the name of Jesus.
Kufumba na kufumbua, utaona ule ukuta ukivunjika na ukipata njia.
By a blink of an eye, you will see that wall breaking down and you'll get away.
Usiwahi kukimbia ukuta.
Don't run away from the walls.
Unapokutana na hiyo ukuta, usirudi nyuma.
When you meet that wall, don't go, don't be pulled back.
Pambana nayo, kwa sababu ndani yake kuna njia.
Fight it, because in it there is a way.